Ujumbe wa siku ya leo tutaenda kuangalia kwa habari ya imani na kanuni za imani. Hatuwezi kumwendea Mungu bila imani. Tunahitaji kuwa na imani ili tuweze kumwendea Mungu. Bwana Yesu, ninaliachilia neno hili kama mbegu katika mioyo ya watu ambao wako mahali hapa tayari kunisikiliza. Nakushukuru Bwana hata kwa wengine ambao wananifuatilia kwa njia ya mtandao. Baba, naomba ukawahudumie na kuwabariki kwa jina la Yesu. Neno hili likawe chumvi katika maisha ya watu. Neno hili likawe chumvi katika maisha ya kila mmoja mmoja. Kwa dakika hizi chache ambazo ninazo Bwana, wacha nikatupe nyavu nami nikakuone Bwana ukileta samaki katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa tena. Waibrania sura 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hapa tu tunaanza kuiona imani kwamba hatuwezi kumwendea Mungu kama hatuna imani. Yaani kama umekuja mahali hapa alafu huna imani, basi sawa sawa na bure. Imani ni kitu kidogo sana, lakini kicho kitu ndio kinakuunganisha wewe na Mungu. Biblia inasema kwamba lakini pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa imani ndio inafanya uweze kumpendeza Mungu. Imani ndio inakufanya kwamba Mungu aweze kuonekana katika maisha yako. Imani ndio inafanya Mungu aweze kudhihirika katika mahitaji yetu. Sema amina. Kwa kuna mambo mengine tunamwomba Mungu ili tuone Mungu akijibu, lazima tuwe na imani. Imani ndio inatuwezesha kufanya mambo makubwa ambayo katika hayo tusingeweza kuyafanya, lakini kwa imani tunaweza kufanya. Sema amina. Biblia inasema kwenye mstari wa 7, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba Mungu alianza kumwambia Nuhu kwamba kuna namna nitaenda kuangamiza wanadamu, kuna namna nitaenda kuharibu kizazi hiki, na kama nitaenda kuharibu ninataka utengeneze safina. Mungu anamwambia kitu halisi, lakini katika wakati huo ni kitu ambacho kipo kwenye neno. Mungu anamwambia kitu halisia, lakini kabla ya kuwa halisia kilikuwa neno, kilikuwa ni kitu ambacho hakionekani. Sasa Mungu anamwambia kwamba amini maneno ninayokuambia, amini hichi ambacho nakizungumza, amini haya niyasemayo, amini haya niyazungumzayo. Na ndio maana katika kitu ambacho kinamfanya Yesu awe ni Mwokozi, awe ni mwenye nguvu, ni kwa sababu maneno yake ni kweli na amina. Maneno yake ni kweli, na hata alipokuwa anawaambia wanadamu, manabii wote wa zamani walikuwa wanazungumza kwamba Bwana asema, Bwana asema, lakini Yesu Kristo hakusema Bwana asema, alisema amini niwaambiayo, amini niwaambiayo. Kwa maana hiyo lazima ili uweze kumwamini Bwana Yesu lazima uwe na imani. Sema tena amina katika jina la Yesu. Ili uweze kuamini ya kwamba Yesu yupo na anatenda na anajibu, lazima wewe kwanza uwe na imani. Hauwezi kumpendeza Mungu kama huna imani. Sema amen tena. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na imani, kwa sababu katika imani ndiko kunafanya Mungu aweze kutusaidia, Mungu aweze kututengeneza, Mungu aweze kutuokoa, Mungu aweze kutuimarisha katika jina la Yesu. Sema tena amen. Waibrania sura 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu kuwa Mungu aliumba kwa neno. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anatuonyesha kwamba katika neno yeye alitengeneza kitu, na katika sisi tunatakiwa tuamini kwamba kwa imani Mungu alimuumbaga mwanadamu. Sayansi inatuambia kwamba mwanadamu alitokana na sokwe na nyani, lakini kiroho Mungu anatuambia mwanadamu alimuumba mwenyewe. Mwanadamu alitokana na Mungu mwenyewe kwa kuumba kwa mavumbi ya ardhi. Ndio maana ili uweze kumwamini Mungu na uone mambo ya Mungu yanawezekana, lazima uamini kwamba Mungu yupo. Lazima uamini kwamba Mungu yupo na Bwana Yesu aliteswa na siku ya tatu akafufuka na hata sasa yuko hai. Sema amina. Kwa hiyo ili tuweze kumwona Mungu katika maisha yetu, lazima tuamini ya kwamba Mungu yupo. Kuna watu hawaamini kwamba Mungu yupo, na ndio maana wakikutana na magumu wanabaki kutegemea pesa zao, wanabaki kutegemea uchumi wao. Lakini wacha nikwambie, hivyo vyote haviwezi kusaidia. Yale mambo yasiyowezekana ndiyo yanawezekana kwa Mungu wetu tunayemtumikia. Yale mambo ambayo yamekushinda kwa Mungu yanawezekana. Ili uweze kumwona Mungu lazima uamini, lazima uwe na imani. Imani ni kitu kidogo tu, lazima tuweke imani kwamba ninaenda mahali pale, naamini kwamba Mungu yupo na atanifungua, na mimi namtumikia Mungu, ninaamini ya kwamba siku moja nitaona ufalme wa mbinguni. Sema amina.
Amen.
Lakini unapokuwa na imani ni vizuri kuwa na matendo. Kuna watu wana imani lakini hawana matendo, na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo lazima unapomwamini Mungu matendo yako yaendane na ile imani. Ni kwamba unaposema kwamba Mungu atanisaidia nitaweza kupona, lazima ukiri wako uendane na kile ambacho kinazungumzwa. Lazima kile ambacho unakikiri Ndane na kile ambacho unakiamini. Ni kwamba kuna mtu mwingine unamwombea, baada ya kumwombea anaona kabisa kwamba amefunguliwa, lakini adui shetani analeta kakitishio kidogo, unasikia kama kakichomi kameanza huku, unaanza kusema oh, tena nimerudi kule kule. Maana yake imani yako haiambatani na nini? Na matendo. Ni kwamba unapokuwa unamwamini Mungu lazima imani yako iendane na matendo. Sema amen. Ni kwamba hata kama umeombewa, unaona bado kuna jambo kama halijawezekana sawa sawa, unaona kwamba baada ya kuombewa tumbo ni kama mkono umeanza kukuuma, unasema Bwana nakuamini wewe uliyeniponya tumbo utaenda kuponya na mkono.
Amen.
Bwana nakuamini wewe uliondoa haya utaenda kuondoa na haya mengine. Imani inafanya tuweze kumuona Bwana. Sema amina tena. Imani inafanya tuweze kuona Mungu anatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Saidie tena kusema amina yenye nguvu. Twende kwenye kitabu kile cha Wakorinto sura ya 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Usiangalie yale ambayo yanaonekana kwako kama ni magumu, kwa sababu hayo ni ya muda tu. Usiangalie changamoto ambazo zinaonekana kwako, hizo ni za muda tu. Maandiko yanasema tuviangalie vile visivyoonekana. Tafsiri ya visivyoonekana, kuna mambo ambayo Bwana ametuandalia, ametuambia ya kwamba sisi ni washindi katika imani, nami nasema katika jina la Yesu Kristo tutaenda kushinda, kwa sababu Bwana amesema. Kwa tuliangalia lile neno alilosema Bwana. Sema amina. Nami nakutangazia kwa jina la Yesu, usiangalie vile ambavyo vinaonekana leo, usiangalie yale yanaonekana leo, usiangalie kile ambacho kinakuumiza leo, kwa sababu kinachokuumiza leo ni cha muda tu. Mwangalie Bwana aliyesema yeye ni mponyaji, mwangalie Bwana aliyesema yeye ni tabibu, mwangalie Bwana aliyesema yeye ni Mwokozi, mwangalie aliyesema kwamba mimi ni muweza wa yote na asiyowezekana kwa wanadamu kwangu anawezekana. Tumwangalie yeye. Sema tena amina katika jina la Yesu. Nisaidie tena kusema amina yenye nguvu. Tumwangalie Bwana, tumtizame Bwana katika mambo yote. Tuangalie kile ambacho Bwana amekifanya juu ya maisha yetu. Tuangalie lile ambalo Bwana amelifanya juu ya wokovu wa maisha yetu kupitia jina la Yesu Kristo. Sema tena amina.
Amen.
Ulimwengu wa imani, imani inakaa wapi? Unaweza kujiuliza kwamba sasa mchungaji, imani niibebe mgongoni au niiweke kwenye begi au imani iko kwenye Biblia? Imani inakaa ndani yako. Yaani imani inatakiwa uiweke ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako ndio uweke imani, kwa sababu imani kibebeo chake ni moyo. Lazima uwe na roho. Ng'ombe haina imani, sijui kitu gani hakina imani, kwa sababu hakina utashi. Kwa hiyo sisi wenye utashi na roho ndio tunaweza kuibeba imani, na tunaweza kuibeba imani kwa sababu Mungu ametukusudia mambo makubwa. Tunaweza kuibeba imani kwa sababu Mungu amekusudia mambo makubwa kwa maisha yetu. Nisaidie tena kusema amina.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 16. Ni kwamba Tomaso alikuwa haamini, kwa sababu Bwana Yesu aliulizwa swali ya kwamba Bwana, huko tulikotoka huko unasema tuende tena huko, si tunaenda kuuliwa kwa sababu kuna maadui zetu walikuwa huko. Bwana Yesu anamwambia hapana, nataka tuende tena kwa sababu saa za mchana si 12. Wakati ule Bwana Yesu anazungumza maneno yale, Tomaso akasema basi twende tukafe pamoja naye. Ni nini? Ni kwamba neno analolitamka Bwana juu ya maisha yako ni amina na kweli. Neno analolisema Bwana juu ya maisha yako ni amina na kweli. Tomaso alizani ya kwamba kwa sababu kuna mahali alienda, alitishiwa na yule mwovu shetani, alitishiwa na yule adui ambaye alikuwa anawatafuta, lakini Bwana anasema wakati huu ninalisema neno, twendeni tena, kwa sababu ni wakati wa mchana. Ni kwamba kuna jambo ambalo lilifanya bila imani lilishindikana, lakini wakati wa imani linawezekana. Wakati wa neno la Bwana inawezekana. Wakati wa sauti ya Bwana inawezekana. Ni kwamba ni kweli Tomaso na watu wafunzi wa Yesu walikuwa mahali fulani. Kule kwenye eneo ambalo walikuwepo kulikuwa kuna watu walitaka wamuue Bwana Yesu, wakakimbia eneo lingine. Lakini baada ya kufika eneo lile, Bwana Yesu anataja neno ya kwamba nataka turudi tena kule kule ambako walitaka watuue. Bwana Tomaso anaanza kujiuliza kwamba inawezekana vipi tukarudi kule ambako kuna maadui. Yesu anamwambia kwamba saa za mchana si 12. Tafsiri yake ni kwamba unapokuwa na Bwana Yesu, yeye ni nuru ya ulimwengu. Sema amina. Ni nuru ya kila jambo ambalo linakusumbua. Ni kwamba kama kuna mambo yalishindikana, ukiweka imani yanawezekana. Kama kuna vitu vilikuwa havijawezekana, usihangaishe imani. Kuna watu wanahangaisha sana imani. Wanaamini hiki, kesho kutwa wanaamini kile. Amini jambo moja kwamba Bwana amesema na itakuwa. Amini kile ambacho Bwana amekwambia. Kama amekwambia baraka zako ziko hapa, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, lazima alitimize neno lake, maana katika kila jambo kilianzia neno, na vivyo hivyo neno alilokuambia Bwana ni kweli na amina. Sema amina tena katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana anakaa katika imani. Bwana anaonekana katika imani. Unaweza kuhangaika sana kwamba Mungu yuko vipi, Mungu anaonekana vipi, lakini kama huna imani huwezi kumuelewa.
Kama una imani huwezi kumuona. Kama una imani huwezi kujua Mungu ni namna gani. Lakini unapokuwa na imani unaweza ukaona kwamba Bwana ni mkuu sana. Bwana anaweza mambo mengi sana, mambo makuu sana. Nisaidie tena kusema amen. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na imani. Na chanzo cha imani, unaweza kusema mchungaji, sasa imani chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 11. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 11. Tafsiri yake ni kwamba mbegu ni neno la Mungu na chanzo cha imani basi ni neno. Kwa sababu kila kitu katika imani ni kitu kidogo ambacho baadaye kinakuwa kikubwa. Na neno la Mungu linaanza kama neno dogo la kawaida, lakini neno hilo linaweza likakupa uzima wa milele. Neno hilo linaweza likakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Nasema Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe ukae ndani ya neno. Kama vile chanzo cha imani ni neno la Mungu, na pia chanzo cha imani huja kwa kusikia, na kusikia kwenyewe kunatokana na neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ambalo linaanza. Lazima neno liwepo, alafu ukisikia neno ndio imani ingie ndani yako. Kwa hiyo neno la Mungu ndio mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha imani hasa hasa ni neno la Mungu. Alafu neno lenyewe, imani yenyewe inakuja vipi? Inakuja kwa kusikia. Nami nakwambia pokea imani katika jina la Yesu. Pokea imani katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo uliona hayawezekani, Mungu akupe imani yakawezekane. Yule shetani anayekusumbua kila siku na uchawi wake na uganga wake, nakupa nguvu, nakupa moyo, usimwogope tena. Kwa imani unaenda kumshinda kwa jina la Yesu. Yale mambo yaliyoshindikana kwa muda mrefu, kwa imani yataenda kuwezekana. Nisaidie kusema amina. Kwa hiyo lazima tuamini ya kwamba Mungu mwenyewe hukaa katika neno, na katika neno lake tunapoliamini na kulisikia, yako mambo mengi yanajengeka kwetu. Kwa mfano, kuna watu wengi walikuwa ni waoga sana katika mambo ya giza. Yaani mtu akisikia mchawi anaogopa kweli kweli. Mtu akisikia sijui kitu gani anaogopa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hajaliweka sawasawa neno la Mungu ndani ya maisha yake. Na lile neno halija-amplifyiwa, yani halijakuzwa, yani sijui nisemeje, halijaongezwa, halijauishwa. Unaweza ukawa na neno ndani lakini halijauishwa. Ni nini? Ni kwamba ninasimama hapa kukupa ujasiri. Nasimama hapa kukupa ujasiri ya kwamba neno la Mungu ambalo anasema juu ya maisha yako ni kweli na amina. Nami nasema mtu mmoja apokee ujasiri kwa jina la Yesu. Mtu mmoja apokee ujasiri, asiogope, maana Bwana wetu ni mkuu kuliko hayo ambayo tunayaona. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amen. Kwa hiyo imani tunatambua kwamba inaambatana na neno na kusikia. Yaani lazima kuambatane na neno na kusikia. Na neno lenyewe sio neno tu la kila mtu, neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndio linafanya uweze kupokea vitu vizuri. Kuna watu muda mwingi wanakaa wanasikia vitu vya shetani. Yaani mtu akikaa peke yake anasikia simulizi za kutisha. Zile simulizi zinajenga imani ya hofu ndani yake, imani ya woga. Akikaa peke yake anatamani asikilize vitu fulani. Sasa vile vitu vinamletea ndani yake hofu na woga. Kwa hiyo kinajengeka kitu ndani yake. Kwa hiyo unakuta anakuwa ni mtu wa kuogopa, anakuwa ni mtu ambaye hajiamini. Lakini unaposikia neno la Mungu unapewa ujasiri, unajikuta ndani yako unaanza kujiamini. Ulikuwa unashindwa kwenye jambo fulani, lakini unapata tumaini ya kwamba yes, nimemwamini Mungu na neno lake nimelisikia, nitaenda kuweza katika jambo fulani. Nasema kwa jina la Yesu, jaribu kuwa na muda wa kusikiliza vitu vya kukutia nguvu. Yaani ukikaa nyumbani unaposikiliza redio yako, sikiliza vitu vya kukupa, yani ni kukuinua. Kukufanya uweze kuona kwamba kuna kitu kimeongezeka ndani. Usisikilize tu kila ili mradi. Wakati mwingine unasikiliza maneno ya watu sana. Watu wanaokuvunja moyo, wanakukatisha tamaa kwamba wewe huwezi, wewe ni mchawi, wewe ni mganga, wewe sijui kwenu mko hivi. Yale maneno yanakufanya ushuke, yanakufanya ushuke chini. Yale maneno yanakufanya ushuke chini. Na unaposhuka chini unajikuta kwamba kweli unakuwa wa chini, kwa sababu imani inaweza ikafanya mambo hata mahali pa mtu ambaye hamjui Mungu. Yaani mtu ambaye hamjui Mungu akiwa na imani inaweza ikahamisha milima, kwa sababu imani ni kitu cha ajabu sana. Imani inahamisha milima. Tafsiri ya kuhamisha milima ni kwamba unaweza ukaamini kwamba ili jaribu nalishinda, na lile jaribu likawa kama mlima kabisa, ni kubwa, lakini kwa sababu ndani ya imani umeweka, ndani ya moyo umeweka imani, umeondoa hofu, umesema itakuwa na itakuwa kweli. Kuna watu ni kwamba wanaamini kwamba nitaenda kwenye vita, nitapigana, nitashinda. Lakini akianza kwenda njiani, anaanza kusikiliza kwanza majani. Akisikia kitu kimelia tita, anasema hey, tayari huko. Ni kwamba ameweka sikio lake kwa adui zaidi, hajaweka sikio lake katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sikio lake amelitega katika hofu.
Kuna mtu mmoja akasema kwamba wakati mwingine ukiwa na woga unaweza ukaona kitu ukakitengenezea mwenyewe mikono ukasema jamani, yule si mtu yule. Angalia, si mikono yake ile. Kile si kichwa chake. Angalia. Tena wakati mwingine unaweza ukasema ona sasa anageuza kichwa, anageuza kichwa. Yaani wewe mwenyewe unaanza kujiumbia ndani. Lakini kumbe ni mti tu umesimama namna hii. Na kwa sababu umeunganika na hichi na hichi, unaweza kusema miguu ndo ile, mikono ndo ile, ona sasa anatembea, huyo anataka nikimbize. Ni nini? Ni kwamba uliangalia ukaweka ndani kitu na ukaanza kuumba mwenyewe. Na kama una imani ya kuweza kuumba kitu ambacho usiku tu kinakuchanganya na tena sio halisi, basi umbia mambo yako ambayo kwako yamekuwa magumu. Sema amina. Yaani kaa nyumbani mwambie Bwana, ninaona sasa, ninaona sasa, naona biashara yangu ile, jamani duka langu limejaa, jamani kumbe panapendeza, naona nyumba yangu inastawi, naona watoto wangu, naona hiki, naona hiki. Kaa anza kuumba. Sema amina. Kuna wakati mwingine unakaa kwenye kiti chako unaangalia hivi na hivi, unasema kwamba unaona viti viwili pale, naona kiti kile cha huyu na cha huyu, naona kuna wasindikizaji wangu wa harusi, naona siku yangu njema inaonekana, naona jambo langu jema linaonekana. Unaanza kuumba. Kama unaweza kuumba mambo mengine ya kishetani, hata katika imani ya Kristo tunaweza tukaumba. Sema amina. Kwani ni nini ambacho kinakufanya ukimbie baada ya kuanza kuona kitu katika usiku ukasema kile ni shetani, kile ni dudu la kutisha? Ni nini? Ni kwamba baada ya kukiona vile kile kitu kikaumbika kwenye kichwa chako, basi kikaanza kukukimbiza kweli na wewe unakimbia. Sema amen. Tunahitaji kuwa na imani ya kimungu ndani yetu, imani ambayo imejengeka, imani ambayo ina mizizi. Kuna watu wana imani ya juu juu tu, imani ya kusikia kwa mambo ambayo bado ndani ya kujajengeka. Kwa sababu ili imani yako iwe na matunda lazima uwe na package ya neno. Sema amina. Ili imani yako iwe ina uwezo wa kutafsiri mambo lazima kuwe kuna package ya nini? Kuwe kuna package ya neno. Kama hakuna package ya neno ni kwamba utakalolisikia lolote lile utasema yeye hilo hilo ndo sawa. Ukisikia huku kuna kile unasema yeye huko ndo kwenyewe. Ukisikia huku kuna namna mpya imetokea unasema huko huko ndo kwa kwenda. Ni kwa sababu gani? Hauna package ya neno. Mtu mwenye package ya neno anakuwa na hali ya kuchambua, hali ya kuchanganyua, hali ya kusema hili ndio, hili sio. Hata akienda mahali kwenye kanisa jipya ambalo hajawahi kufika, akikaa mahali pale, imani ya ndani na ile package inaanza kufanya mahali pale ya tafsiri kwamba hapa yupo Mungu au hayupo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwenyewe hana package ya neno. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia ushuhuda fulani, akasema kwamba aliwahi enda mahali fulani kwenye kanisa fulani, wakashangaa baada ya kukaa pale, mchungaji hajaonekana anavyoingia, hajaonekana anavyotoka. Lakini changamoto anasema kwamba alipofika pale wakakutana na kitu cha ajabu kweli kipo pale madhabahuni. Sasa kile kitu kikaanza kumchanganya, akaanza kuitafsiri kwamba hichi kitu maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Baadaye kile kitu ilionekana wakakitoa pale, wakakileta mbele, ni kama sanamu fulani, ni kama kitu fulani. Wakakitoa mbele. Kumbe yule ile kitu ile ni kitu ya mchungaji mkuu ambaye hayuko pale, yuko nchi nyingine. Kwa hiyo kuna siku ya ibada ambayo wanaweza wakajiunganisha na yule mtu wa kule. Kwa hiyo yule mtu amekuja ameweka kama sanamu yake pale. Kwa hiyo wanaenda pale wanasujudia, wanaomba hivi. Alipogundua akasema hapana, neno halipo hivi, kwa sababu neno linatuambia kwamba tumwabudu Mungu wa kweli, tusiabudu miungu wala tusiabudu vitu vya sanamu vinavyofananishwa na Mungu. Sasa kwa nini nisujudie kitu? Akagundua ndani ya moyo wake, akakimbia, hakwenda kusujudia. Sasa kama hauna package ya neno, chochote kile utakachoelezwa utaona ni sawa, na kwa sababu unaona watu wanafunguliwa utasema yes, hiyo ndio sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima tuwe na package ya neno. Sema tena amen. Sema tena amina. Kuna siku moja mwanangu mmoja akaniambia, aliniuliza, hivi baba, kutumia mafuta upako ni dhambi? Nikamwambia hapana, sio dhambi na wala sio kosa kabisa. Wala sio kosa kabisa. Na kama Mungu hata mimi ananiongoza kwa maongozo maalum nitumie, ninaweza nikatumia, lakini kwa maongozo ambayo Mungu ananiongoza na kulingana na neno la Mungu. Nikasema jambo la msingi ambalo natakiwa tuliweke ndani yetu, tuweke imani zaidi kwa Mungu. Tukiweka imani zaidi kwa Mungu, hivi vitu vipo ambavyo Mungu aliviweka kwa ajili tu ya kuweza kukamilisha mambo fulani. Lakini imani yako ikiwa kwa Mungu, unaweza ukamuona Mungu zaidi. Hata nikasema leo naanzisha ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuoge mafuta. Kama una imani huwezi kupokea. Sema amina. Kama una imani huwezi kupokea. Lakini ukiwa na imani, Na kile kitu kikaambatanishwa na kitu fulani, ni rahisi kuweza kumuona Bwana. Sema amen. Kwa hiyo nataka ndani yako zaidi ijengeke imani. Imani ikijengeka, neno ninaloweza kukwambia mimi mchungaji hapa, neno nikakwambia kawaida tu, wewe ukalichukua ukasema mchungaji, ili la kwangu, itakuwa changamoto. Ni kwamba mchungaji anaweza akasema neno ukasema hili sio la kwangu, hili la mwingine. Unatafuta neno fulani fulani tu ambalo unasema kwamba hili linaweza likawa langu, alafu una misuli ya kubebea. Lazima uwe na package ya kubebea. Sema tena amina. Package ni nini? Package ni neno la Mungu likae ndani yako. Lazima uwe na chombo cha kuweza kukiingia. Lazima uwe na chombo cha kuweza kukiingia imani. Sema tena amen. Mungu atusaidie auishe imani za watu zilizokufa. Kuna watu imani zao zimekufa kabisa, wanamwamini zaidi mchungaji kuliko Mungu. Hapo umeua imani. Mimi sina chochote cha kukusaidia. Mwenye kukusaidia ni Mungu. Hata kama viwete, vipofu, watu wenye ulemavu wa namna gani, wenye kitu cha namna gani wakapona, mimi sio mponyaji wanangu. Mimi sina nguvu yoyote ya kuponya. Mimi nimepewa mamlaka na mwenye mamlaka. Kwa hiyo anayetakiwa tuwe ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio anatakiwa tuweke imani kwake. Usiniwekee mimi imani, sina lolote. Mimi ni mwanadamu, nitakufa, lakini imani ukiweka kwa Mungu, yeye anadumu milele hata milele. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Ukiweka imani kwa Baba wa mbinguni, hata kama kanisa litang'olewa, litaondoka mahali hapa, unasema ndani yangu ninaye Yesu ambaye hatang'olewa. Ndani yangu ninaye Yesu wa mbinguni ambaye ameweza kulifia kanisa. Yeye ndiye kanisa la kweli katika jina la Yesu. Sema amina. Sema tena amina katika jina la Yesu. Kwa tunahitaji tuweke imani kwa nani? Tuweke imani kwa Mungu. Tunapoweka imani kwa Mungu, Mungu anatuwezesha katika mambo makubwa. Mungu anatuwezesha katika mambo ambayo katika hayo tusingeweza kwa akili zetu, tusingeweza kwa matumaini yetu. Twende kitabu cha Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 18. Yesu alipoiona nini? Je, Yesu anaona imani kwako? Jiulize, Mungu akikuangalia anaona imani kwako au anamwona mchungaji? Anaona imani kwako au anaona jengo? Anaona imani kwako au anaona kitu gani? Sikia, ni kwamba Yesu alikuwa yuko bize kweli kweli, mlango umejaa. Yaani mahali hapa pamejaa watu, wako wengi, wamekuja kupokea uponyaji, wamekuja kufunguliwa, wako wengi mlangoni. Na kama wako wengi, kuna watu wengine wanasema kwamba sasa sisi tunataka tupokee uponyaji, na kama tunataka tupokee uponyaji, tuna ndugu yetu huyu, tufanyeje? Wakasema aisee, jambo la msingi, hata kama Bwana Yesu yuko bize kiasi gani, sisi tutamuingiza ndugu yetu na ataenda kupona. Sikia, wakaweka nini imani ndani? Kwamba tunampeleka ndugu yetu ambaye hawezi. Imani wakati huo ilikuwa inatumika sio ya mgonjwa, maana mgonjwa yeye yupo tu, haelewi lolote. Wakati mwingine sisi tuna wagonjwa majumbani kwetu, wako huko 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 na huko, hawana imani kabisa. Lakini wewe ambaye unaenda kumchukua, ukiweka imani anaweza kufunguliwa hata kama yeye hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujaona mtu anaishi na mke wake au mume wake, alafu mwanamke ana imani, mwanaume hana? Kupitia imani ya mmojawapo mwingine anapata kupokea. Mwingine biashara inaenda vizuri, anasema kwamba imeenda vizuri kwa nguvu zangu. Kumbe kuna mmoja aliweka imani akajiunganisha na Bwana, Bwana akapitisha ile ile imani ikaenda kwa mtu mwingine. Kumbe kuna namna ambayo hata sisi ambao tuko mahali hapa tunaweza tukaweka imani kwa Bwana, eneo hili likaokolewa. Sema amina. Watu wa eneo wakaokolewa. Ni nini? Ni kwamba kama imani yetu sisi ni ndogo, tunasema kwamba Mungu anatuuliza mnaona nini? Tunasema Bwana tunaona viti. Mnaona nini? Tunaona kwamba ibada imekuwa na watu namna gani? Hivyo inavyoonekana ndivyo itakavyokuwa. Lakini Bwana akiangalia mioyo yetu akiwauliza mnaona nini? Tunasema Bwana tunaona jeshi kubwa la watu liko hapa, tunaona watu huku na kule wamejazana mahali hapa, wanakuja kufunguliwa. Bwana analitimiza neno lake, maana yeye ni mwaminifu. Sema tena amina. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa ndani ya nyumba ambayo katika nyumba hiyo kulikuwa kumejaa watu, na watu ambao walikuwa na imani wakambeba ndugu yao, wakaenda kumpenyesha kwenye dari, wakasema ataenda kupokea uponyaji huko huko. As no longer watu wanasemaje au inakuwaje, lakini ataenda kupokeaga uponyaji huko huko. Yesu aliposhuka, alipoangalia juu akakuta kuna mtu anateremshwa, ameshushwa kwa namna ya imani kweli kweli. Alipoangalia mioyo ya wale watu akaona imani yao, akaona imani sio kwa ya kawaida, akasema kwa imani ya kwenu nyinyi huyu mtu ataenda kupona. Nami nasema kwa imani yako wacha Bwana akaokoe ndoa yako. Kwa imani yako wacha Bwana akaokoe kila ambacho kimepotea. Kwa imani yako wacha Bwana akaokoe familia yako. Wale ambao hawataki kuamini, wale ambao hawataki kumjua Bwana, unaweza ukawabeba.
Imani ukasema, Baba, nabeba baba yangu na mama yangu wasije wakaondoka duniani bila kukujua wewe. Naweka imani mimi uliyeniokoa Bwana, naomba na wao kawaokoe. Baba, ukamwokoe mume wangu, mke wangu, yeye hakujui kabisa, lakini mimi nakuamini Bwana, sitataka kizazi changu kipotee, kama vile Musa alipoulizwa na Farao ya kwamba mnaenda kumtolea dhabihu wewe na nani? Musa akasema, hapana Farao, tutaenda sisi na watoto wetu, sisi na wake zetu, sisi na nyumba zetu. Hata Nuhu mwenyewe alipokuwa akijenga safina, ndani ya moyo wake akasema, Mungu, nisije nikaenda peke yangu akapotea mtu mwingine. My God, ndio maana Mungu akaachia neema. Hata Ibrahimu mwenyewe Mungu alipoanza kumuuliza kupitia malaika, walipoanza kuulizana, akaanza kuuliza kwa habari ya ndugu yake, nami nasema ndugu yako asipotee, asipotee, asipotee. Ongeza imani kwa jina la Yesu. Bwana akaokoe uzao wako, Bwana akaokoe familia yako, Bwana akaokoe watoto wako, wasije watoto wavuta unga, watoto waliochanganyikiwa, watoto kupatia mimba nyumbani. Bwana akawaokoe kwa imani yako. Sema tena amen katika jina la Yesu. Bwana tupe neema katika jina la Yesu. Sema tena amen. Mungu awabariki. Simama mahali ulipo.